Naam, suala jingine linahusu zakati mal, linasema kwamba ikiwa watu huko wanapoishi kawaida wanapeleka zaka yao ya mali misikitini ambapo inagawiwa mafungu manane. Anakusudia zile masarif za zaka, yani mahali ambamo zaka inagawiwa kama ilivyokuja katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamas sadaqatu lilfuqara'i wal masakina wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum, na kama mpaka mwisho wa aya. Haya ni mafungu manane ameyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anauliza, je, zaka ni lazima kugawiwa mafungu manane? Jawabu ni kwamba si lazima kugawiwa mafungu manane. Ikiwa mtu atatoa zaka yake katika lolote kati ya mafungu hayo manane, basi hilo litamtosheleza. Na kwa kweli kuna baadhi ya mafungu anayeyagawa au anayeyagawia mafungu hayo si watu wenyewe, lakini ni mtawala au imamu, yule ambaye anahusika na kukusanya zakaa katika hukumu ya Kiislamu. Yeye ndio anaweza kujua mfano fungu la fi sabilillah, yani katika njia ya Mwenyezi Mungu, ile ni pana sana. Kwa hivyo ikiwa pana mtawala wa Kiislamu ambaye yeye ndio anakusanya zakaa kupitia kwa vyombo ambavyo kaviweka, itakuwa yeye ndio anaweza kujua wapi azipeleke yani zakaa kuhusiana na fungu hili. Vile vile hawa wanaitwa almuallafati qulubuhum, wale ambao nyoyo zao zinapendezeshwa Uislamu, ambao ni wale waliokubali Uislamu karibuni, wanataka kupendezeshwa zaidi. Fungu hili vile vile anaweza kulijua ni vile vile mtawala wa Kiislamu au chombo kinachohusika katika utawala wa Kiislamu. Ndio kwa maana hata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, baada ya Uislamu kupata nguvu katika zama za ukhalifa wake, alizuia kupewa watu kama hawa, akasema sasa hivi Uislamu una nguvu, haukuhitajini, mkiwa mnataka bakini, hamtaki tokeni, lakini yani hatukupeni katika zakaa ile. Ilikuwa wakati Uislamu ni dhaifu, ndio maana mkawa mnapewa fungu hili, lakini sasa hivi hampewi tena, kwa maana wale ambao wamesilimu karibuni, yani Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ameona kwamba hawastahiki wakati Uislamu una nguvu wala hauna hofu yoyote kutokana na watu kama wale, kwa hivyo akazuia kupewa wao. Vile vile hawa al-amilun, au kama ilivyokuja wal-amilina alaiha, wale ambao wanafanya kazi ya kukusanya na kugawa hii zaka. Vile vile hawa kwa kweli huwa wanachaguliwa na imamu, kwa maana mtawala wa Kiislamu anawachagua kupitia katika vyombo vyake na kuwakabidhi dhamana hii ya kukusanya zaka na kuzigawa. Kwa hivyo wao wanastahiki ujira. Lakini ikiwa hapana vyombo vya Kiislamu kama hivyo, basi hatokei tu mtu peke yake akaanza kukusanya zaka na kwa hivyo akasema yeye anastahiki kupewa au kuchukua katika zaka ile, kwa sababu inavyotakiwa awe kachaguliwa na chombo maalumu katika utawala wa Kiislamu, na kwa hivyo hicho ndicho ambacho kitakadiria yani ujira wake kwa mujibu wa kazi yake. Naam, kwa hivyo si lazima mtu ambaye hayajui mafungu yote akawa agawe zaka katika mafungu manane, akitoa katika mafakiri na mfano maskini ambao ni fungu moja, au algharimina waliokuwa na madeni ambao madeni yale si katika kumaasi Mwenyezi Mungu, hawezi kuyalipa, au yani bin sabil, yule mtu ambaye kakatikiwa yani katika safari yake, japo akiwa tajiri kwao, lakini pale hana yani matumizi, vile vile akiwa tampa watu kama hawa, ikiwa atawapa miongoni mwa hayo makundi manane, akitoa basi sala zaka yake itakuwa imesha pita katika pahala pa sheria. Wallahu almuwaffiq.